Nimeamini Mwinyimkuu, wewe ni mganga kweli. Hata mimi ninajiona hapa mbele yangu.
Naomba tuondoke.
Chungu changu, chungu changu.
Vipi mwanangu, unajisikiaje sasa?
Nashukuru Mungu, kwa sasa niko salama kabisa. Asante sana mama kwa msaada ulionipa.
Asante, lakini sio peke yangu, tumshukuru na Mungu pia, sababu mimi nilikuwa namuomba Mungu na Mungu akatusaidia mpaka hapa tulipofikia. Pia na mimi nashukuru, namshukuru Mungu, asante. Nataka nikuulize swali mwanangu. Hivi ilikuwa kuwaje mpaka ukafikia pale nilipokukuta na ukawa na hali kama ile? Tatizo kubwa ni nini haswa?
Chungu, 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 chungu.
Binti, ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Mwanahamisi.
Mimi nashukuru sana kwa msaada wako mpaka kutambua ni kitu gani ambacho kilichomkuta Sonia. Ninachokuomba wewe endelee na safari yako na mimi niache kwanza nikaliangalia hili jambo limeanzia wapi na wapi linaishia. Sawa?
Sawa.
Tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani.
Mimi huwa nina hali ya kizunguzungu mama, ndicho kinachonisumbua, na kikitokea sehemu yoyote najikuta nadondoka na kupoteza fahamu.
Ni hilo tu? Huna tatizo lingine? Sikiza nikwambie mwanangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu na ukweli umuacha mtu huru. Tuachane na hayo. Hivi hapo unakaalia wapi? Au mbali sana unapokaa?
Nakaa pale bondeni.
Sio mbali. Unaweza kufika kweli?
Naweza.
Bwana, usiwe na wasiwasi. Kama bado unajisikia vibaya, unaweza ukapumzika hapa kwa bibi yako, unaweza kaniita mama yako, eh? Hapa uko sehemu salama mwanangu. Kaa jisikilizie mpaka utapopata afya yako vizuri, utaenda nyumbani.
Chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani, chungu, utuokoe Mungu.
Asante mama, mimi nyumbani naweza kufika.
Haya, sawa.
Haya, asante.
Haya. Ila nakuomba ukienda huko lishughulikie hilo tatizo lako kama kweli la kiindiindi.
Chungu, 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 chungu. Tunashinda misibani, hatulali.
Mama,
Nini?
Hivi aone iko kijola kilivyopauka mamangu? Utasema wewe sio mjumbe katika kijiji hiki. Unanitia aibu mama yangu. Hebu kabadilishe kijola jamani.
Sawa. Nitakwenda kukibadilisha. Lakini mwanangu, umeona hii nguo? Hii nguo inanikumbusha mbali sana enzi za uhai wa baba yako. Tulikuwa na hali ngumu sana, lakini alijibanabana, hatimaye akaninunulia hii nguo. Kwa hiyo kila ninapoivaa Nahisi kama namuenzi, ila kwa kuwa umesema niibadilishe, nitaibadilisha.
Unajua sipendi kuona unalia mamangu. Basi. Nacheka.
Hii vita ni vita ya watu wawili, Champo na Sonia. Nashangaa kuona unaishobokea vita yangu ambayo hautaiweza kabisa.
Vita hii ya kwangu mimi unaishobokea wewe. Kumbuka unaongea na nani hapa, na usipende kunitisha. Huwaga sitishiwi na kitu chochote. Hivi unanijua vizuri mimi wewe? Sasa endelea kunifatafata, unachokitaka utakipata.
Chungu, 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 chungu. Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta utuokoe huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibwe.
Bikauye, Bikauye, Kauye,
E Mungu Baba tutete. Chungu, chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani, utuokoe Mungu.
Kauye.
Chungu changu,
Wacha.
chungu changu, chungu changu, chungu changu, chungu changu, chungu changu.
Sara! Sara!
Sana. Utabaki hivyo hivyo kuwa tetese nyauba wewe. Liangalie na koti lake kama mtungwa mvua. Wewe unaweza kukitishia chuma cha reli hiki? Usinione udogo huu. Treni na mabewa hata akiwa 500,000 yanapita. Pumbavu wewe. Afu nakutamani. Shetani ibilisi wewe, utaingia kwenye anga zangu. Nitakulamba.
Tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani, chungu, utuokoe Mungu. Chungu changu, chungu changu, chungu changu.
Sonia, pole sana kwa matatizo.
Asante sana.
Ulinituma kwa Mwinyimkuu, lakini cha ajabu hatujakukuta. Ulikuwa wapi?
Ni kweli, nashukuru. Alinisaidia Bi Kauye.
Najua, kwani Mwinyimkuu tulivyofika pale alifanya uganga wake, tukaona kila kitu Bi Kauye anavyokusaidia. Kwani ulikuwa na matatizo gani hadi ukaanguka pale njiani?
Pressure ndio ilikuwa inanisumbua. Na kama unavyojua, sasa hivi watu wadogo wadogo wanasumbuliwa na pressure.
Alipata nini usiku nyumbani kwako? Na kitu ambacho haufahamu, huyo mganga ndiye aliyehusika katika kifo cha marehemu mama yako.
Ila kwa taarifa yako, dada yako hajafa.
Ni kweli, ila punguza msongo wa mawazo. Na kingine ni haya mavyakula tunayokula yenye mafuta mafuta, tupunguze.
Asante sana, nashukuru kwa ushauri wako.
Karibu.
Nahisi kuchanganyikiwa kwa hivi vitu vinavyoendelea.
Vitu gani hivyo?
Hivi kweli wewe ni msaada kwangu?
Wacha. Kwa nini unaniuliza swali kama hilo wakati mimi nilishakwambia nitakusaidia kwa vyote vile vinavyoendelea?
Mjomba aliniambia kuwa wewe ndio ulimuua mama yangu. Na niliona wewe na mjomba ulikuwa unamwambia mjomba kwa mamangu hajafa. Na nilimshuhudia mamangu kwa macho yangu akiingia nyumbani kwako.
Ni kweli mama yako hajafa, na huyo mjomba wako ndio adui yako wa kwanza mkubwa. Ila ninachotaka nikwambie, jiandae uje Kilingeni ili nije kukupa ukweli wote uliojificha kwenye kifua cha mjomba wako.
Sawa.
Sikutaka nikwambie kitu chochote mpaka malengo yangu yatimie ya kukipata kile chungu.
Sasa chungu unakitaka wewe au mimi ndio nimeibiwa?
Oyo. Unajua ni kwa nini mama yako alikwambia kile chungu uende ukakifukire polini?
Hapana.
Wacha kurukutanta mantetele. Kile chungu ni chungu cha uchawi, na kazi yake kubwa hasa ni kuchemshira vitovu vya watoto wachanga.
Nini? Chungu kipi?
Hiko unachokitaka wewe.
Sasa mamangu alikipata wapi?
Mama yako alikuwa mchawi, na yeye ndio aliyepewa kitengo cha kuhifadhi hicho chungu.
Mama yangu alikuwa mchawi?
Ndio. Na mpaka umauti feki unamfika ni kwa sababu alitaka kutoka katika hicho chama cha kichawi.
Nyangemba, ninaongea nikiwa na akili timamu, wala sijashawishiwa na mtu yoyote yule. Hii kazi ya kichawi kwangu haina faida yoyote, na ninasikia sana mbiu zako juu ya paa langu la nyumba ukiwa juu ya kindege chako. Kuanzia leo ukipita kwenye paa langu la nyumba, pita kama barabara nyingine tu. Kiufupi, nimetoka kabisa kwenye chama chenu cha kichawi. Degeli,
Umechanganyikiwa eh?
Wala sijachanganyikiwa. Wewe ndio uliochanganyikiwa kwa kunishawishi kuingia katika chama chenu cha kipumbavu hiki. Yaani nina mtoto mmoja. Leo mnaniambia nimtoe kafara. Hiyo ni akili, ni matope? Siwezi kufanya kitu kama hicho. Tena waambie na wenzie, mimi sio mwenzenu tena.
Leo tena kimekuwa chama cha kipumbavu. Wakati tunagombania nyama pale, ukuona kwamba ni upumbavu tunaofanya kula nyama za watu eh? Leo sasa imefika zamu yako ujitie chama cha kipumbavu. Mbigili, mbigili. Twende tu, tutafika. Nenda mwana kwenda. Nenda.
Hivi mbona Masasha ametoka kukasirika vile?
Sasa kama kakasirika, wewe anakuhusu nini? Yanakuhusu nini? Una kazi za kufanya? Endelea na shughuli zako.
Mimi nimeuliza tu.
Nimekwambia hivi, endelea na shughuli zako. Tena sitaki kuuliza maswali ya kipumbavu kama hayo. Toka hapo. Mbigili kazi anayo. Maneno mengi ya upumbavu eh. Basi atajua kama ni upumbavu au nini. Jambo. Mbona sura ile?
Hauelewi kitu gani Nyangemba?
Yaani baada ya mkuu kufariki, basi ndio mnataka kujitoa katika chama?
Bado sijakuelewa. Ni nani huyu anahitaji kujitoa katika chama?
Dada yako Mbigili. Unajifanya hujui?
Mimi sijui chochote. Hiyo habari ndiyo kwanza unaniambia wewe.
Nilikutana naye jana.
Kareta utoto. Yaani kwa kuwa zamu yake ya kumtoa kafara Sasha imefika, ndio ajitoe kirahisi rahisi tu. Hicho kitu hakiwezekani. Kila mmoja wetu ameshatoa kafara. Sasa mimi leo nitakwenda kuzungumza naye na naamini kila kitu kitakwenda sawa.
Sasa nataka jibu la kueleweka itakapofika jioni ya leo hii.
Sina kazi mbovu, naamini unanielewa.
Karibu.
Sicho kilichonileta. Kilichonileta hapa ni kukwambia hivi, kama umeamua kujitoa, sawa, wewe jitoe, ila kitakachokukuta utajua wewe mwenyewe. Ila mimi nataka chungu, ndio kitu kikuu ambacho kimenifanya niwe hapa sasa hivi.
Sina chungu cha kukupa. Alafu wewe ndugu yangu, yani bado uko tayari kuendelea kuua watu wasiokuwa na hatia, si ndio? Alafu kitengo chako ni kibaya sana, kitengo cha kuchinja. Hivi huoni kama mwisho wako utakuwa mbaya? Hii ni karne nyingine ndugu yangu. Badilika. Tubadilike, tutoke katika kiza kinene tulichokuwa nacho.
Mimi napenda kiza na nimekichagua hiko kiza. Sitamani kabisa kutoka katika kiza, na usifikirie kama nitatoka katika hichi kiza. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Nataka kukaimu kiti cha marehemu kiongozi wetu. Yaani kwa kifupi, nataka niwe mkubwa wa wachawi wote. Na nafahamu fika kwamba kiongozi kabla hajafa kile chungu alikukabidhi wewe. Sasa nakiomba iko chungu ili tuachane kwa amani tu.
Sahau kuhusu hilo. Labda nikupe sufuria nilochemshia miogo asubuhi, lakini sio chungu. Puuzi wewe.
Kumbe mimi ni mpuuzi eh? Inawezekana nikawa sijui, ila mimi ni mpuuzi. Ila nataka nikwambie kitu kimoja wewe hapo. Wahenga wanakwambia mdomo uliuponza kichwa. Sasa kichwa chako wewe kinaenda kuuponza mdomo. Sasa wacha tuone kati yangu mimi hapa na wewe hapo, hivi ni nani mpuuzi?
Chungu. Tunashinda misibani, chungu. Hatulali nyumbani, chungu. Kimeleta tafarani, chungu. Utuokoe Mungu.
Umeona sasa? Nilikwambia mbigili. Wahenga anakwambia mdomo uliponza kichwa, kichwa chako kinauponza mdomo. Sasa ungenikabidhi chungu ningeondoka, ningekuacha tu kwa amani. Sasa nisikilize wewe mbwa, nenda kasalimie maiti wenzako huko kuzimu. Kenge blue fisi paka mlamba vyungu wewe.
Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. Mungu Baba tutetee.
Mama, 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 we mama, mama, mama.
Chungu, chungu.
Mbona uko hivyo? Kuna shida gani?
Mamake Sasha anaumwa sana. Naomba umsaidie.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani kwake.
Sawa, naomba ukamleta.
Sawa.
Tekelo mama, uwankoma, tekelo mama, uwankoma, tekelo mama, uwankoma, tekelo mama, uwankoma.
Acha mwalimu.
Tekelo mama, uwankoma, tekelo mama, uwankoma.
Mwalimu.
Tekelo mama, uwankoma, tekelo mama, uwankoma, tekelo mama, uwankoma, tekelo mama, uwankoma, tekelo mama, tekelo mama, uwankoma, tekelo mama.
Yanta, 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 izimezaliwa Yanta, Yanta, Yanta,
Yata! Sarap!
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba tutete.
Sasha yuko wapi?
Yupo ndani anaandaa maiti ya mamake.
Na huyo mnayemwita Mwinyimkuu
Pia yupo ndani.
Karibu.
Asante, nimeshakaribia. Nakushukuru sana kwa msaada wako, ingawa umeshindwa kumsaidia marehemu dada yangu. Naweza nikazungumza na wewe?
Sawa, inawezekana.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe.
Nakufahamu vizuri sana,
E Mungu Baba tutete.
lakini tangu nimefika hapa nimeona mabadiliko makubwa sana.
Chungu.
Nguo aliyokuja nayo marehemu dada yangu sio aliyokuwa nayo sasa hivi.
Nyumbani.
Unaweza ukaniambia nguo ya Hawari iko wapi?
Wacha. Wakati analetwa huku, wewe ulikuwa wapi?
Chungu changu.
Au unajua na uliwaona?
Chungu changu.
Ndiyo, nilimuona.
Sasa kama ulipata bahati ya kuwaona, kwa nini wewe hukuja nao mpaka huku?
Chungu changu. Tunashinda misiba
Mpaka ukawaachia hao mabinti peke yao?
Hilo sio jibu la swali nililokuuliza. Nimekuuliza hivi, nguo ya marehemu dada yangu iko wapi?
usiku mpaka kweupe, kila muda
Kurukutanta mantetele.
Mungu Baba tutete.
Binti yake ndio aliyembadilisha.
Sawa. Na je, tunaruhusiwa sasa kuondoka na mwili wa marehemu?
Ruksa.
Asante sana. Sasha, nguo uliyombadilisha marehemu mama yako kabla hajafariki iko wapi?
Nimeacha kwa Mwinyimkuu.
Pumbavu! Hivi unajua madhara ya kuacha nguo ya marehemu kwa waganga kama wale? Kachukue haraka! Fanya haraka! Kenge blue fisi paka mlamba vyungu wewe. Shenzi.
Mtaalamu, mimi nimekuja kwako ili uweze kunisaidia kinachonisumbua sumbua, maana naota ndoto mbaya mbaya, mara nimebebwa nimepelekwa Sauzi, mara nimepelekwa Sumbawanga, Mara naota nimepanda kwenye wanyama wakali wenye pembe moja wananikimbiza na kunitupa. Sasa nasema hii ndoto gani, ndoto gani? Nikaona sasa nirudi kwa mtaalamu wangu wewe, ili uweze kunisaidia saidia. Tafadhali, niko chini ya vina mavwaho mkuru. Pia hata uchumi wangu sasa hivi umekuwa unayumba, unayumba. Kaduka kale nilikoanzishaga kanaporomoka kila siku, yani sijui nafanya kazi ya kuchukua mtaji wa kwenye mapapayo naongezea pale, nachukua kwenye pilipili naongezea pale. Kwa kweli mtaalamu nkulabu navwe nkani mkuu Mwinyi, niko chini ya vina mavwaho mwene, naomba nisaidie, nisaidie.
Nikupe pole kwa hayo yanayokusumbua, ila kwa kuwa umekuja, mimi nitakusaidia. Cha kufanya, chukua hicho kitambara chekundu uende ukabadilishe nguo zako huko chooni mara moja.
Nimefuata nguo nilizombadilisha mama.
Amekutuma mjomba wako, si ndio?
Ndiyo.
Sawa.
Mwinyi mkuu, samahani, samahani. Hivi yule binti anaweza kuwa ameolewa?
Unajua kilichokuleta hapa?
Najua Mwinyi, najua. Yamenileta nani ndoto mbaya na uchumi jinsi unavyonisumbua Mwinyi.
Basi kama ni hivyo, naomba ukae chini ili niweze kukutibia.
Chungu changu, chungu changu, chungu changu, chungu changu, chungu.
Sasa wewe ulijuaje?
Ndiyo maana nikaitwa mganga mwenye mkuu. Mimi ninaona kuliko wewe unavyoona, na ndio maana lengo langu mimi ni kukusaidia wewe.
Nisaidie. Na mama yangu je?
Mama yako bado yuko hai. Ili kuweza kumrudisha mama yako ni lazima uwe na urafiki na Zubeda ili kuweza kukipata hicho chungu na kukileta hapa.
Nitawezaje kuwa na ukaribu nao tena wakati chungu changu wanacho wao?
Mbaya wako usikae naye mbali, msogeze karibu ili kuweza kutimiza lengo lako. Na ndio maana kuna msemo unaosema ya kwamba mchawi mpe mwanao akulelee.
Nitaweza kweli?
Unatakiwa uweze.
Sawa.
Chungu tunashinda misibani, chungu hatulali, chungu chungu tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututete,